Yes, ni Radio Tumaini, redio yako ya ujirani. Ni Jumatano nzuri njema na ya kipekee sana. Tunakutana tena hapa kwenye redio ya kipekee kwenye kipindi cha kipekee, kipindi cha Makutano. Na kwenye Makutano leo hii tunazungumza kuhusiana na nyumba aminifu. Tunakutana kuzungumza, lakini pia tunakutana kusalimiana. Salamu baadaye, lakini kwa sasa ni nyumba aminifu ndicho ambacho tunazungumza. Kama kawaida kwenye nyumba aminifu wapo wenyewe wenye kuielewa vizuri nyumba aminifu, na niko hapa na mtaalamu kutokea nyumba aminifu, huyu si mwingine bali ni Pasco Maziku. Mimi naitwa Goele Melkiori, na kabla hatujakwenda mbali sana kwenye nyumba aminifu huwa tunaanza na Mungu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sasa na siku zote na milele.
kama mwanzo
Amina. Tuombe. Mama yetu Bikira Maria, wewe ni mama wa familia ile ya mfano ya Yesu, Maria na Yosefu. Tunakuomba mama, tunapoanza kipindi chetu hiki kipendwa, kipindi cha masuala ya familia, tunakuomba uwe pamoja nasi, lakini pia pamoja na msikilizaji wetu, ili haya tukiwashirikishana yawe kwa sifa na utukufu wa mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, lakini zaidi sana kwa ajili ya kufanya familia zetu kuwa bora zaidi. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Familia bora katika nyumba aminifu,
katika nyumba aminifu, familia bora. Karibu sana msikilizaji, ukisikia hivyo ujue basi tumejipanga, lakini pia sisi sio sisi peke yetu, pamoja na wewe kuhakikisha kwamba tunakuwa na familia bora, lakini si familia bora tu, ni katika nyumba aminifu. Hiki ndicho ambacho tunakitafuta na hiki ndicho ambacho tunakihangaikia kukitengeneza kupitia kipindi bora kabisa cha Nyumba Aminifu ndani ya Radio Tumaini. Na leo umeniambia tunazungumza kuhusiana na changamoto ya mlango.
Changamoto ya mlango. Kwa msikilizaji tu yule ambaye pengine labda leo ndio kwanza anaanza kusikia, ni kwamba tunatafakari maisha ya familia katika maeneo 12 ya nyumba. Kwa kuwa tunaongozwa na babu yetu Joshua, ambaye yeye kwenye kitabu cha Joshua sura ya 24 aya 15 aliwaambia Waisraeli kwamba basi leo tusemezane, na kwa kuwa mtu hata Mungu mwenyewe halazimishi mtu kwenda mbinguni, lakini tuwe waaminifu kwake, tumpende sana Mungu, tuwe wavumilivu, lakini tuwe tumheshimu sana, kwa sababu yeye ndio ambaye anatuokoa. Yeye ndio ametuokoa kutoka utumwani Misri, yeye ndio anatuokoa katika Agano hili Jipya kwa mwanae Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa hivyo, lakini kama hamtakubali mtaenda kinyume, mjue tu mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana. Kwa hiyo ndio wito wa kila mmoja. Sasa ile tafakari ya nyumba ndio huwa tunaiangalia katika maeneo yote 12, kuanzia ploti, msingi, nguzo, kuta, mlango, dirisha, fensi, paa, kuta, nini na kadhalika, mnaelewa, na majirani na kadhalika. Kwa hiyo sasa tulikuwa tumefika kwenye eneo la mlango. Na eneo la mlango tukasema lina mambo sita. Kwanza linaongea juu ya mamlaka wanayokuwa nayo mume, mke na watoto katika familia. Pili, wajibu wa baba, mama na watoto katika familia. Lakini tatu, majukumu ya baba, mama na watoto katika familia. Nne, suala la umisionari kwenye sehemu ya mlango tunasema hilo. Lakini suala la uinjilishaji kama jambo la tano, na suala la sita, uchungaji mwema. Haya yote haya ndio yanaongelewa kwenye eneo la mlango wa nyumba aminifu. Kwa hiyo nimesema mamlaka, nikasema wajibu, alafu majukumu, alafu umisionari na uinjilishaji na uchungaji mwema.
majukumu, suala la uinjilishaji Okay.
Sasa kuna changamoto kubwa sana Eneo hili la mlango ambako limesababisha ndoa kusambaratika, limesababisha vijana na watu wengine kuogopa kuingia kwenye hii taasisi ya ndoa, imesababisha hata mauaji. Lakini kwa mlango tu huu mtu akiutendea haki ni njia pia rahisi ya kufika mbinguni, kwamba akajua wajibu wake, akajua kweli kwamba nimepewa haya mamlaka, natakiwa kuwa mimi mlango. Kwa sababu gani? Kristo mwenyewe amejitangaza akisema yeye ni mlango wa kondoo. Sasa mlango una ukubwa hivi, huyu Kristo ambaye anasema yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Injili ya Yohani sura ya 14 aya ya 6 ndio huyu anayetangaza kwamba yeye ndio mlango. Injili ya Yohani sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 16. Nitarudia, Injili ya Yohani sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 16. Yeye ametangaza anasema, mimi ni mlango wa kondoo, mimi ni mchungaji mwema, na bila mimi kwanza huwezi kwenda kwenye malisho mazuri, bila mimi huwezi kwenda mbinguni, bila mimi huwezi kupata hizo neema na kuurithi uzima milele. Na pale kwenye aya ya 10b kwenye Injili hiyo ya Yohani, Bwana wetu Yesu Kristo anasema mwivi huwa anakuja ili atawanye na kuua na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Kwa hiyo tukichukua maneno mazito kama hayo, maana yake sehemu ya mlango ni sehemu mojawapo ya kutusaidia kuupata uzima milele, kama tutatendea haki mlango wa nyumba aminifu, mlango wa familia. Watu watimize wajibu wao. Watu, mamlaka tulionayo ni mamlaka ya kutawala, sio kutawaliwa. Sasa changamoto zinaanzia hapo, kwa sababu leo tutatafakari sana juu ya changamoto. Tunasema changamoto ya kwanza, badala ya kutawala, tupo wengi tunaotawaliwa. Mungu alivyoumba ulimwengu na vitu vyake vyote na akamuumba mwanadamu, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26 hadi 28 na kitabu cha Mwanzo sura ya pili aya ya 15 au ukitaka aya ya 18 mpaka 25. Amempa mwanadamu kwamba utawale vyote. Sasa changamoto inaanzia pale ambapo wewe baada ya kutimiza huo wajibu na kuyatumia hayo mamlaka ulionayo, wewe unaanza kutawaliwa. Huwezi kufika mbali.
Sawa.
Wewe ni mtawala. Ndio maana hapo Adamu na Hawa wamepewa mamlaka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 5, wote kwa pamoja aliwaita Adamu. Yaani ile Adamu, yaani wote wawili akawaita Adamu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 3. Ndio maana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 anasema haifai huyu awe peke yake, kwa sababu kwa pamoja alikuwa anaitwa Adamu. Kwa hiyo wanafanya kwa pamoja. Akasema basi waonane kwamba tupo na sisi tuwe na umoja kama sisi katika Utatu Mtakatifu. Yaani tuko pamoja, lakini unaweza ukatofautisha katika utendaji. Ndio katika usingizi mzito akamleta mwanamke kwamba sasa waonane kwamba kumbe moja mke. Anzisha taasisi ya ndoa, mwanaume na mwanamke kama maandiko yanavyosema aliwaumba.
Sawa sawa.
Lakini hao mwanaume na mwanamke mwanzo walikuwa tu wote ni Adamu. Umeona? Sasa mamlaka anatupa kwamba tuwe na mamlaka ya kutawala viumbe vyote na kutiisha vyote vimwelekee Mungu. Changamoto, tunashindwa kuwa watawala, tunaanza kutawaliwa na vitu, tunatawaliwa na pesa, tunatawaliwa na mambo ya ulimwengu huu. Ndio maana Kristo mwenyewe akasema haya ndio yanayomtia mtu unajisi, yanaweza kukufanya kabisa ukashindwa kufika mbinguni kwa kushindwa kutumia mamlaka ya mlango, mamlaka ya kutawala. Kwenye Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 21 hadi 23, Kristo anasema haya ndio yanayoweza kumfanya mtu akawa najisi, mambo 12.
Uzinzi, uasherati, wizi, ulafi, ufisadi. Yaani unapoona haya yote haya, mtu yuko tayari hata kuua
Sawa.
apate pesa. Mtume Paulo akaliweka vizuri sana waraka wake wa kwanza kwa Timotheo sura ya 6 aya ya 8 hadi ya 12, akasema unajua, kwanza kuna uhitaji kuridhika. Kwa nini? Kwa sababu aya ya 10 waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 6 aya ya 10 akasema, maana chanzo kimojawapo cha maovu ya kila namna ni watu kupenda mno pesa.
Yes.
Na tunayashuhudia kwa macho, sio tu kwa kusikia, kwa macho yetu. Mtu yuko tayari kumuua mwenzake, amteketeze kabisa ili apate mali.
Haijalishi ni ya kiasi gani. Nasikia vijana wameuana kwa shilingi 1000 tu.
Umeona
Ila issue ni kupenda sana Tayari.
pesa. Na unapoona kwanza kwa mahusiano na masuala ya familia na nini, imefika mahali watu sentensi kama hapendwi mtu ni ya kawaida kabisa Uswahilini.
Napendwa pendwa pochi.
Pochi. Umeona? Kwa hiyo ukipenda pochi, maana yake wewe unatawaliwa pochi,
Yes. Unashindwa kutawala.
unashindwa kutawala na kuvitiisha. Ukisoma kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 10, ile aya ya 6 mpaka ya 10, tunaambiwa tunapaswa kumheshimu Mungu hata kwa mali zetu.
Yes.
Hasa ikifika mahali kwa sababu una mali humheshimu Mungu, ndio hapo utafika mahali unaanza kusema hapendwi mtu. Unaheshimu mali kuliko Mungu, wakati ulitakiwa wewe na hizo mali mheshimu Mungu.
Kuliko Mungu. Mheshimu Mungu. Bwana.
Kwa nini? Kwa sababu Mzaburi anasema, ukisoma Zaburi ya 24 aya ya kwanza mpaka ya 6, anasema dunia na vyote vijazavyo, ukiwemo na wewe mwenyewe msikilizaji, na mimi na wewe mwenyewe, sawa?
Ndiyo.
Ni mali ya Mungu.
Bwana. Msikilizaji, tuko hapa tunazungumza kuhusiana na nyumba aminifu ndani ya makutano ya 96.5 Radio Tumaini, radio yako ya ujirani. Mimi naitwa Goel Melchior na tuko hapa na Pasco Maziku. Tunazungumza leo kuhusiana na changamoto za mlango na tunazungumzia kwenye nyumba aminifu, na kubwa zaidi tunapaswa kuwa na familia iliyo bora kwenye nyumba aminifu. Tunakuwaje na familia iliyo bora? Lazima tukumbushane vitu vya msingi sana. Na kwenye mlango leo hii tunatazama mambo mengi ya kwenye mlango ikiwemo mamlaka, na tukizungumza mamlaka ni ya mume, mke na watoto, lakini wajibu wa mume, mke na watoto, majukumu vile vile, lakini suala la umisionari, uinjilishaji na uchungaji mwema. Tunaendelea hapa, endelea kubaki na sisi. Baadaye pia tutakukaribisha ili tuweze kuzungumza nawe kupitia nambari yetu ya simu hapa, tutaitaja na tutazungumza.
Basi labda niongeze tu mawili matatu ili tuondoke hapo kwenye sehemu ya mamlaka.
Yes.
Unaona Kristo aliyoyataja haya mambo 12 ameyasema pia Mtume Paulo kwa waraka wake kwa Wagalatia sura ya 5 aya ya 19 hadi 21.
Yes.
Lakini pia akarudia akamwambia Wakolosai, anatuambia sisi, mimi na wewe msikilizaji pia, Wakolosai sura ya 3 aya ya 5, anasema haya ndio yanayomtia mtu unajisi na haya ndio sawa na kuabudu sanamu. Anasema haya ndio mambo ya ulimwengu. Kwa mfano tukisema ulafi. Ulafi ni mtu kupenda mno na kutawaliwa na chakula badala wewe kukitawala chakula. Amesema mahali pengine kwa Wafilipi sura ya 3 aya ya 19 mpaka 20, akasema wako watu ambao wamegeuza matumbo yao kuwa miungu yao. Na akasema tena, leo naongea tena kwa machozi, na sisi wananyumba aminifu tunakuambia msikilizaji kwamba na sisi kabisa tunaweza kurudia maneno ya Mtume Paulo kwa machozi. Wako watu tunaambiwa katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1 kabisa, Mungu ametuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie, siku moja tufike mbinguni.
Yes.
Lakini kuna watu ambao wanakuambia Mungu ametuumba ili tule msosi, Tupate nguvu za kufanya kazi, kupata pesa, kupata msosi tule. Tupate nguvu za kufanya kazi, kupata pesa, kupata msosi tule.
Ndio.
Kwa hiyo wao na tumbo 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 na wao.
Na wao
Maana yake hii swala kwamba Mungu ametuumba tumjue, tumpende, tumtumikie, sio tu halipo.
kwao walipo.
Kwa hiyo hawa wanatawaliwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Kristo kwenye Injili ya Marko sura 7 anasema haya yanakufanya uwe najisi.
Okay.
Na nitoe mfano mwingine labda anasema kwa mfano ufisadi.
Mm.
Ufisadi ni kupenda pesa, kupenda mali, kujilimbikizia.
Yes.
Maanake mpaka zinakutawala, unakuwa huwezi kuona wale ambao unatakiwa kuwatumikia, huwezi kuwaona watu sura na mfano wa Mungu, huwezi kumuona Mungu katika zile mali. Unaziona zile mali zinakutawala kiasi kwamba yani unaweza kufanya vitu vya ajabu kabisa. Kwa hiyo wewe ni fisadi.
Mm. Sawa sawa.
Umeona eh?
Mm.
Uko tayari kujilimbikizia mali hata kama mwingine analala njaa na vitu kama hivyo.
Mm.
Hiyo ni mamlaka, lakini huoni njaa mwingine.
Huoni njaa ya mwingine.
Lakini kuna wajibu.
Mm.
Huwa kuna wajibu wa baba, kuna wajibu wa mama, kuna wajibu wa watoto katika familia toka Agano la Kale.
Sawa sawa. Mm.
Tuna wajibu mbalimbali. Lakini sisi katika nyumba Aminifu tunasema wajibu zote tunapaswa kuzifanya pamoja.
Mm.
Kila mmoja kadiri ya karama na vipaji vyake tuzitimize. Tutafeli wapi kwenye kutimiza wajibu?
Mm.
Ni pale ambapo tusipojua kwamba kuna kuwajibishwa
Sawa sawa.
usipotimiza wajibu.
Mm.
Kwa mfano, mafundisho rasmi ya Kanisa Katoliki kwenye Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2221 mpaka 2223, wajibu mmojawapo wa baba na mama ni kufundisha, kuwafundisha hawa watoto, ambalo katika mafundisho ya kanisa tunaambiwa pia ni sehemu ya matendo ya huruma kiroho, kuwafundisha wajinga, kuwashauri, kuwaonya wanaokosea, kusema ukweli, kuwaombea.
Yeah. Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. Mm.
Unaona?
Yes.
Kuombea wazima na wafu, kuvumilia wasumbufu, yote ni matendo ya huruma.
Mm. Mm.
Sasa haya ni wajibu. Usipotimiza huo wajibu, utaulizwa siku ile ya mwisho. Injili ya Mathayo sura ya 25.
Sasa ndio unaenda kuwajibishwa.
Unaenda kuwajibishwa, aya ya 31 hadi 42.
Ndio.
Nilikuwa na njaa, hamkunipa chakula.
Yes.
Nilikuwa na kiu, hamkuninywesha.
Hamkuninywesha.
Nilikuwa uchi.
Mm.
Maanake inawezekana uchi, mtu akifikiri tu ni uchi wa kuwa huna nguo za kuvaa.
Hamkunivika.
Unaweza kuwa uchi umjui Mungu.
Mm.
Maanake hata hawa Adamu na Hawa walipojigundua kwamba wako uchi, kitabu cha Mwanzo sura ya 3.
Oh, yes. Mm. Mm. Mm.
Maanake waliona kwamba kumbe hawajui hata dakika mbili zijazo kitatokea nini, wako tupu.
Yaani wako empty, wako tupu.
Kwa hiyo wewe ndio.
Hakuna wanaloliona wala wanalijua.
Kwa hiyo wewe kama utayatumia haya mamlaka yako vizuri, maana yake utajitahidi watu wawe na maarifa.
Mm. Sawa sawa.
Maana yake Hosea, Nabii Hosea, kitabu cha Hosea sura ya 6 na sura ya 4 aya 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo kukosa maarifa kunafanya mtu awe uchi.
Mm.
Sasa Kristo anapokuja kukuhukumu, usilalamike kwamba nilikuwa uchi kaninyima.
Mm.
Anasema wataanza kusema Yesu kabisa, yaani wewe nikukute hivi, una njaa nikunyime chakula, nikukute uchi nisikuvishe.
Mm. Mm.
Anasema mliowatendea hao mlinitendea mimi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kumbe unaweza kuona hapa tunashindwa kutimiza wajibu wetu, wajibu wa kulea.
Mm.
Tunaambiwa mlee mtoto katika njia impasayo, kitabu cha Mithali sura 22 aya ya 6, 7 na 8.
Mm.
Huyu hiyo njia hata iacha hata atakapokuwa mzee, kwa sababu umeshamtengeneza anakwenda.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Sasa huo wajibu hatuutimizi, ni changamoto tumewaachia sasa hivi kwenye malezi, wasichana wa kazi, wavulana wa kazi, vijana wa ng'ombe na nini.
Yeah. Mm. Mm.
Unapiga tu simu hivi, amerudi huyo, wewe muangalizie madaftari yake, waambie wasijichafue.
Sasa Mr. Maziku, unajua kila unapozungumza mimi kuna vitu naviona kutokana pia na taaluma yetu. Hapa wakati unazungumza vimepita vitu vingi sana.
Ndio.
Unajua tunakaa pia hapa jioni kuhabarisha.
Kuna vitu vina relate kila unachokizungumza. Umezungumza kuhusiana na kupenda pesa sana, changamoto ya mlango kwenye nyumba aminifu.
Ndio.
Nimekumbuka juzi hapa tumeripoti taarifa kutokea Tabora.
Ndio.
Kule Tabora kuna mwanamke mmoja ameishi na mwanaume miaka kama 9 hivi na wana mtoto mmoja. Huyu mama huyu baba alikuwa ni mfanyakazi wa serikali amestaafu, na huyu mama amefanya jitihada zote apate kiinua mgongo, na kwa mazungumzo yake alimsindikiza mpaka Dar es Salaam kuja kufuatilia hayo mafao, na amepata milioni 30. Baada ya kupata hiyo milioni 30, alichokifanya ameenda kumpangia nyumba mke wake na mtoto, na analipa kodi na umeme tu. Sasa mwanamke baada ya kuona vile akaondoka hapo alipo, akaenda kijijini kabisa huko ndani, akamtafuta mwenzie, akamwambia nitafutie kijana ambaye anaweza akazungumza na mtu kwa kumtisha bila yeye kutetemeka. Kwa hiyo ndugu yake ni wifi yake akamtafuta yule kijana, wakampigia simu mume wake kwamba huko mke wako ametekwa pamoja na mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo tunahitaji fedha ili kuweza kumwachia. Fedha kiasi gani? Kwa hiyo ikabidi azungumze ni milioni 1 na yule bwana akatuma zile fedha. Lakini kikubwa zaidi alichokuwa nakitaka ni kwamba kwa nini hanioni kwenye zile fedha ambazo tumekwenda kuchukua.
Hizo milioni 30.
Yes. Kwa hiyo kama mwanaume aliziangalia sana kiasi kwamba akamwacha mpaka mwenzie kule mbali kabisa. Changamoto tumeona kwenye changamoto ya mamlaka na kupenda pesa kupita kiasi na swala zima la ufisadi.
Ndio.
Nimejiuliza mara nyingi, amekaa naye miaka na amepata tu fedha, yametokea haya yote mpaka kutengeneza hiki kitu.
Kabisa.
Mwanaume anahojiwa anasema kwamba inanisikitisha sana hiki kitu alichonifanyia, ni kitu gani hiki? Kwenye hicho tumetoka hapo, lakini nimekurudisha.
Ndio.
Tunatokaje hapo kwenye nyumba aminifu? Ili sasa zinapotokea fedha tena nyingi, nimeshaipata kupata kisa pia na hiki nimeshawahi kukupa. Kuna mama mmoja alikuwa ananipa story ya maisha yake. Yeye alianza kuwa na kazi, wakafunga ndoa na mume wake kanisani kabisa, na ni Wakatoliki. Baada ya kufunga ndoa, huyu mama pia kazini kwake akamtafutia kazi na mume wake, wakawa wanafanya kazi wote. Mume amefanya kazi kwa bidii pale, amepandishwa cheo na mshahara, analipwa vizuri, anapata pesa nzuri, wakajenga. Baada ya kujenga nyumba kama mbili, wanakaa na nyingine. From nowhere akatamani kuiuza ile nyingine. Alivyoiuza akapata kama milioni 70, kamtoroka mke wake, kaenda kuoa tena. Baada ya muda kafilisika, akarudi. Unaona? Sasa ukikata hizo habari, tunapopata pesa nyingi na tunashindwa kutawala, tunatawaliwa na tamaa kupita kiasi, tunawezaje sasa kutoka ili tusitawaliwe kupita kiasi kama maandiko yanavyotuasa, kama vile nyumba aminifu mnavyotufundisha?
Hakika ni hoja nzuri sana. Tunatokaje hapo? Kutawaliwa kunaweza kukatokana tu na kumwacha Mungu. Analijibu vizuri hili. Zaburi ya 127 aya ya kwanza mpaka ya 3. Anasema Mungu asipoujenga mji, wajengao wanafanya kazi bure.
Ujinga wa Ndio.
Akaongeza, Mungu asipoulinda mji na hizo mali zako na kila kitu, walindao wanakesha bure.
Bure.
Sawa? Tawi lisipokuwa limejishika kwenye shina, halilishwi kutoka kwenye shina.
Sawa sawa.
Kadhalika ninyi, pasipo mimi hamuwezi kufanya jambo lolote.
Lolote.
Aya ya 5. Na Mtume Paulo, yani najaribu kuyaweka haya, Mtume Paulo waraka wake kwa Waefeso sura ya 2 aya ya 20 hadi 23, Efeso 2:20 hadi 23, anasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Kristo Yesu mwenyewe ndio jiwe kuu la msingi. Na huyu ndio anayeungamanisha, anayeleta pamoja, anayeshikanisha, ndio kama gundi yenu mkae pamoja, anaungamanisha jengo lote.
Sawa.
Kwa hiyo mkimwacha kwa namna yoyote ile, hamwezi kupata hizo nguvu za utawala. Alimwambia Pilato,
Yeah.
Alipomwambia, ama unanijibu mimi hivyo? Hujui nayo mamlaka? Kristo akamwambia, hayo mamlaka usingeyapata kama yasingetoka juu.
Sawa sawa.
Na waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ya 5 inasema tuheshimu mamlaka kwa sababu mamlaka inatoka juu. Kwa hiyo haya mamlaka nimejaribu kukupa nukuu hizo zote.
Yes.
Kukuonesha kwamba haya mamlaka ya kuweza kutawala, hata kutawala mali, kutawala nini, yanatokana na Mungu. Kwa hiyo ni lazima, sio ombi, kwa namna yoyote ukitaka kubaki nayo uyapate kutoka kwa huyu mwenye mamlaka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kumwacha Mungu kwa kila sababu kunafanya mtu anakosa kabisa mamlaka ya kutawala pesa, mamlaka ya kutawala mali, mamlaka ya kutawala na kuongoza vizuri, hata utawala wa wanadamu. Ndio maana anasema mamlaka inatoka kwa Mungu. Kwa hiyo ukijichukulia mamlaka kulazimisha, ukamwacha Mungu pembeni, mwisho ni mbaya.
Vinatokea vitu vile vitakavyokusikitisha.
Vitakavyokusikitisha.
Uligusia swala zima la wajibu, kuna kwenye wajibu tukazungumzia malezi.
Ndio. Ndio.
Kuna visa viwili jana tu tumeviripoti na vyote vinatoka mkoani Mara.
Ndio.
Pale Mara kuna wazazi walimwacha mtoto wa miaka 2 na miezi 9 nyumbani peke yake. Kwa isivyo bahati, na sasa hivi tunaingia kwenye changamoto za afya ya akili. Kuna bwana mmoja yeye ana changamoto hizo kwenye huo mtaa, alipita akamwona mtoto nyumbani peke yake na miaka 2 na miezi 9, akawa amemchukua amekwenda kufunua mfuniko kwenye shimo la maji taka, akamtumbukiza mtoto. Mtoto amepoteza maisha, na baada ya kufanya kitendo kile yeye akatokomea kusikojulikana. Watu wamemtafuta, baada ya kumtafuta wamemuua, wamempiga mpaka wamemuua. Kwa polisi wakazifanyia uchunguzi maiti zote mbili, wamerudishia ndugu kwa ajili ya mazishi. Hilo moja. Lakini hapo pia Mara kuna baba mmoja amekaa na mke wake miaka 9. Kwenye miaka 9 wamezaa watoto wawili. Lakini wakati wanakutana na yule mwanamke, mwanamke tayari alikuwa na watoto wawili, wa kike na wa kiume, mwenye miaka 11 na mwenye miaka 8 kama sio 9. Sasa huyu baba, yule mama anavyoondoka, hawa watoto wawili, huyu baba anawafanyia vitendo vibaya, anawabaka wote wawili, wa kike na wa kiume. Na huyu mkubwa akaripoti kwa mama yake siku moja, kwa sababu mama aligundua tabia ambayo si kawaida ya mtoto. Wakati wa kurudi kutoka shule huwa anarudi na anasema anarudi tena shule, hataki kukaa nyumbani kwa sababu baba anamfanyia yale mambo asiyoyapenda kipindi mama anaondoka. Kwa hiyo mama ikabidi amfuate mwanae, mbona hamna shule huko shule? Mtoto akasema sitaki kurudi nyumbani. Kwa nini hutaki? Sitaki kurudi nyumbani. Kwa nini? Anambia nitakwambia, lakini usimwambie baba. Baba alimtisha nitakuua. Kwa hiyo akamueleza. Mama anazungumza akasema kwamba mimi nilimwona mtoto anamuogopa sana baba yake, nikajua ni heshima, anamheshimu. Sasa kuna jambo hapo kule kijijini huku umesema kwamba watu wanawaachia mausgei watoto wale hawalei wenyewe. Kule kijijini mtoto anaambiwa na wazazi wanakuwa proud kuambia watoto kwamba mimi mwanangu nikimwambia abaki nyumbani nitazurura hata nikirudi saa ngapi, mradi tu nimemwachia chakula, anatii, yuko nyumbani. Na kweli mtoto yuko nyumbani peke yake, lakini kuna vitu kama hivyo si salama. Tunaona kabisa ni kama vile ameshindwa kuwajibika vizuri kwenye malezi. Tunahitaji elimu ya kiasi gani, ufahamu wa namna gani? Moja, kufahamu viashiria vya hatari tunapowalea watoto wetu. Kama mama alivyoona kiashiria kile, akili isingemwambia kwamba ni heshima. Kuna saini ya hatari hapa, mtoto anaweza kawa anafanyiwa hapa nyumbani mapema kabisa. Na tunahitaji elimu ya namna gani kufahamu kwamba mtoto akibaki hapa hata kama anatii si salama, bado tunahitaji kuwa na uangalizi wa karibu wa watoto wetu.
Asante, ni swali zuri pia kwenye upande wa wajibu na kuwajibishwa. Kuna swala kwa nchi yetu, kwa mfano Tanzania. Kwa sasa tuna sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009.
Yes.
Sheria hii inatakiwa itafsiriwe kwa matendo. Inatakiwa watu waelimishwe nayo. Sheria imekaa vizuri kweli, imenyooka. Sawa, eh? Watoto wanahitaji kulindwa, watoto wana haki zao, kuna haki za mtoto. Unaelewa?
Yes.
Mtoto uhuru wa kujieleza, uhuru wa kueleza kama anafanyia mambo mabaya na kadhalika. Unaelewa? Sasa wakielimishwa wananchi kwanza kwenye hii tu sheria, maana yake itakuwa ni rahisi watoto pia wakijua haki zao.
Halafu akijua, manake anaweza kama anaeleza kwamba hapa mimi nimenyimwa haki zangu. Umeona eh?
Sio sawa mimi kufanyiwa hivi.
Ndio, ndio. Kwa sababu gani? Huyu mtoto kama wazazi wanawajibika kwake, huyu mtoto huwa anakuwa anajenga kitu tunakiita attachment. Watu wa sosiolojia ya jamii wananielewa.
Yes.
Kutengeneza ule muungano, kunakuwa na muungano baina ya wazazi na mtoto. Na huu upendo unaoitwa storge, wenzetu Wagiriki wanaujua kabisa huu upendo kati ya wazazi na watoto unaitwa storge. Huu upendo huwa unaleta furaha sana. Unakuta kama ni mtoto, ni binti, ni kijana, anawapenda wazazi wake kwa sababu wanamuongoza katika ile kweli. Anakuwa karibu nao, hana hofu yoyote. Pakishaanza kuwa na hofu, waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 4 aya ya 8 mpaka ya 18. Ile aya ya 16 mpaka 18 inasema penye hofu unaonekana hakuna upendo wa kweli. Kwa sababu upendo huo unaitupa mbali hofu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na penye hofu maanake pana adhabu ndani yake. Kwa hiyo ni rahisi kama wazazi tukiwafundisha saikolojia ya watoto, hiyo elimu nyingine muhimu kabisa, tuwafundishe waweze kuwajua watoto.
Sawa sawa.
Ukifika mtoto kwa mfano ana hofu sana, anaogopa, labda pengine hataki kuongea sana, anakuwa kama mkimya au anajitengatenga na nini, unaanza kuona wasiwasi kwamba penye hofu pana adhabu. Inawezekana kuna alishaadhibiwa, inawezekana alishaambiwa ataadhibiwa, inawezekana yaani ana vitisho. Ndio maana unamuona kama anakuwa hapendi kuongea sana. Ukimuuliza kitu anapotezea, kwa sababu alishaambiwa ukisema itakuwa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo hata hawa wasichana tunawachia, wavulana tunawachia, nani tunawachia, hata kama wewe ni mama mwache yuko na baba, yuko na mjomba wao, yuko na nani, unaelewa?
Itakuwa.
Ni rahisi kama utakuwa umejua hii saikolojia ya watoto, ambayo ni somo muhimu kabisa katika hayo.
Sawa sawa.
Nimesema kwanza watu wajue sheria ya mtoto inasema nini, wafundishwe, pia wajue saikolojia ya mtoto semaje, lakini tatu, wajibu sasa.
Ni mtoto. Yeah.
Sisi tuna wajibu gani kama wazazi, kama walezi na majirani na kadhalika? Huo wajibu wa kulea ni wa kuwanyanyua watoto. Watoto sio wetu. Mungu anatupatia watoto. Aya ya 3 ya Zaburi ya 127. Mungu anatupa watoto tumlelee, wao pia wamjue Mungu, wampende, wamtumikie.
Sawa sawa.
Ndio maana Mtume Paulo waraka wake kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 1 mpaka ya 5, aya ya 3 kasema, enyi akina baba msiwachokoze. Katumia neno hilo katika koma, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika mafundisho ya Bwana.
Wow. Msikilizaji, ni Nyumba Aminifu, tuko hapa tunazungumza changamoto za mlango, tunazungumza kuhusiana na mamlaka, tunazungumza kuhusiana na wajibu, tunazungumza kuhusiana na vitu vingine. Karibu sana hapa. Mimi naitwa Goile Melkiori na hii ni Radio Tumaini, radio yako ya ujirani. Tuko ndani ya makutano, tunazungumza kuhusiana na Nyumba Aminifu. Niko na Pasco Maziku kutoka Nyumba Aminifu. Raha sana hapa tukiwa tunapata mafundisho, lakini ni raha zaidi na ni muhimu kweli kweli ukayashika na ukayafanyia kazi, mambo yatakuwa vizuri sana. Tunakwenda break kidogo, alafu tukirejea hapo basi tutakuwa tunaendelea. Tunaenda kuwasikiliza wale wanaotangaza nasi. Kwa kifupi, endelea kuungana nasi, punde tutakuja kukusikiliza na wewe kama una swali, una maoni, unao ushauri. Karibu sana.
Inakuletea vitenge vya Moyo Mtakatifu wa Yesu na Tumaini Media. Vitenge hivi vinapatikana katika ofisi ya WATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam na ofisi za Tumaini Media zilizopo parokia ya Kristo Mfalme Tabata. Bei ya kitenge ni shilingi 35,000. Kwa bei ya jumla ukinunua kuanzia vitenge vitano ni shilingi 30,000 kwa kila kitenge. Mnunulie mpendo wako kitenge hiki. Kwa walio mikoani, mnaweza kujikusanya na kufanya oda pamoja ili kupata punguzo la bei kutoka shilingi 35,000 mpaka shilingi 30,000. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0748 21 99 99 0658 44 42 16. Tumaini Media, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, mjifunze kwangu.
Unapoamka alfajiri, tupo pembeni yako. Tunaanza na wewe. Unaendesha bajaji, Daladala au pikipiki, usihofu, Tumaini lipo kando yako. Mama sokoni, mwalimu darasani, mwanafunzi chuoni, mtumishi ofisini, Radio Tumaini inakufikia bila ubaguzi. Sisi ni redio ya watu kwa ajili ya watu, chini ya maadili yaliyotukuka. Tumezaliwa, tumelelewa na jamii na tumejifunza kukupa kilicho bora zaidi, iwe elimu, habari au muziki wa maadili. Sikiliza Radio Tumaini, redio yako ya ujirani.
Siku njema. Heshimu ndoa, penda ndoa, watu na imani.
Yes, ni Nyumba Aminifu ndani ya makutano ya 96.5 Radio Tumaini, redio yako jirani. Kutokea Nyumba Aminifu tuko na Pasco Maziku, mimi naitwa Goel Melkiori. Karibu sana hapa, tunazungumza changamoto za mlango, bado tupo kwenye wajibu.
Ndio, tuone kwenye jukumu kwamba ni jambo la kwenye mlango wa maisha ya familia, jukumu la kuanzisha familia, jukumu la kuzaa na kulea watoto. Hili ni jukumu muhimu kwa baba, mama na watoto. Kijana amefikia umri wa kuoa, wa kuolewa, atiwe moyo, awezeshwe, aelekezwe, aingie kwenye maisha hiyo kama ameitwa kwenye wito wa ndoa, kwa sababu huu ni wito, sio jambo la kila mmoja.
Yes.
Kama ambavyo wengine wameitwa kwenye miito mingine mitakatifu, labda ya daraja takatifu ya upadre, au wengine ni watawa, basi watoto waelekezwe, kwa sababu ni jukumu lao kwanza kuingia katika miito sahihi.
Sawa sawa.
Mtume Paulo waraka wake kwa Waefeso sura ya 4, sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 8 anasisitiza kwamba kila mmoja aishi kadiri ya wito alioitiwa. Ni jukumu lake kwanza kujua umeitiwa nini na kusaidiwa atambue wito wake. Kwa hiyo hili ni sehemu ya mlango kwamba hili ni jukumu wewe kwanza kuishi kadiri ya wito ulioitiwa. Utambue kwanza wito wako ni upi kuliko kuingia tena kuzamia wito mwingine wowote. Ukishatambua utaanza kuishi, ni jukumu lako. Kwa mfano kama ni umeitwa kwenye wito wa ndoa, wito wa familia, basi hilo ni jukumu.
Sawa sawa.
Tafuta, muombe Mungu, oa, olewa.
Sawa sawa.
Halafu muishi kadiri ya sheria Katoliki za ndoa, ni jukumu lenu. Halafu farijianeni, peaneni furaha. Maisha ya ndoa ni raha, ni furaha, kwa sababu unapata kampani ya mtu unayempenda, unamchagua mwenyewe kwa hiari, unaelewa?
Yes, kabisa.
Kwa hiyo ni jukumu lenu sasa kuhakikisha kwamba ule upendo unaendelezwa.
Ndio.
Ni jukumu lenu kuhakikisha kwamba mnaishi kadiri ya mpango wa Mungu. Ni jukumu lenu kuhakikisha mnaheshimiana. Ndio maana Baba Mtakatifu wa kwanza Petro, waraka wake wa kwanza kwa watu wote, sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 8. Ukisoma aya ya 7 mpaka ya 8 anasema, enyi waume, muishi na wake zenu kwa akili, mpe heshima mke wako, ni jukumu lako. Na tena ili au kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa ni jukumu kupendana, kushare. Umeona? Jukumu la kina mama kubeba mimba, jukumu la kina baba kutoa mbegu ni jukumu. Kina mama wanatoa yai, baba anatoa mbegu. Jukumu la kubeba mimba, kunyonyesha, kuja baadaye kuna kulea pamoja.
Sawa sawa.
Ndio maana kwenye mlango tunasema katika mlango wa kawaida unakuta wengine wanasema hivi, nani huwa anafungua mlango asubuhi?
Yeah.
Anasema anayewahi kuamka, sijui nani anafunga, anayechelewa kulala au sijui vipi. Sisi katika nyumba ya Aminifu, katika maisha ya kiroho, mnatakiwa kufunga kwa pamoja na kufungua kwa pamoja, kwa sababu linahusu mamlaka, wajibu na majukumu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa pamoja, mkifanya kwa pamoja, ndiyo hayo ambayo Kristo ametuombea alipokuwa na sign off, alipokuwa anamaliza kazi yake. Injili ya Yohani sura ya 17 aya ya kwanza mpaka 21, anasema Mungu nawaombea hawa wawe na umoja kama sisi katika Utatu Mtakatifu tulivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo ni jukumu letu kutunza umoja, maana sheria ya kanisa namba 1056 inatukumbusha kwamba msingi wa ndoa ni umoja na kutovunjika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba ule umoja unaendelea na kutovunjika kwa ndoa yetu, kwa sababu aliyounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe.
Sawa sawa. Kuna mtu anatuandikia hapa anasema, jamani, kipindi ni kitamu sana, lakini naona mbona mnaenda kumaliza wenyewe. Na amepiga sana simu hapa.
Basi tutampa nafasi kwa sababu haya mengine ya kufanya umisionari, kufanya uinjilishaji na mchungaji mwema yanakuwa yamo ndani pia ya haya mamlaka, wajibu na majukumu.
Yes. Sawa sawa. Tumegusa maeneo matatu kwenye mamlaka, kwenye wajibu, kwenye majukumu, swala la umisionari, uinjilishaji na uchungaji mwema vile vile. Kipindi kijacho tunaweza tukakigusa, lakini kwa mujibu wa Mr. Maziku hapa anasema na yenyewe yako hapa ndani. Utakuja kuona ni kwa namna gani yanapatikana ndani kwenye haya matatu tuliyoyagusa ya mamlaka, wajibu na majukumu. Lakini pia tumekuwa na wasaa mzuri sana, bado tuna dakika ambazo zimebaki, tunazidedicate kwako wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia vizuri. Acha tukutajie nambari hapa kama una maoni, una swali, unatamani kujua zaidi au una changamoto yoyote ile, kuna namba ya kupiga ya 0747 942789, lakini kuna nambari pia ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi ya 0688485558. Tunakukaribisha na tayari hapa tunaye mtu kwenye line, Mr. Maziku.
Ndio.
Wacha tuzungumze naye kwenye line ya simu. Halo. Halo, kwenye line ya simu. Sawa, simu yake imeweza kukatika. Huyu anasema anaitwa Paul Jacob, anasema nimebarikiwa sana na haya mafundisho, ni muhimu kweli. Kutokea Bagamoyo anasema amebarikiwa na ni mafundisho muhimu kweli kweli.
Amina, nashukuru.
Sawa, nimetaja sasa nambari ya kupiga na ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi. Sasa pia huyu ananipigia kwenye nambari ya kutuma ujumbe. Sawa, acha tumsikilize kwenye laini ya simu hapa. Sawa, simu yake imekatika. Halo, kwenye laini ya simu. Milele Amina, karibu. Tunakupata kwa shida kidogo ndugu yetu. Kaa vizuri hapo au weka simu yako vizuri afu tuzungumze vyema. Unaitwa? Karibu Elizabeth. Sawa sawa. Asante sana Eliza.
Asante.
Yes, anaombea na anakuombea Bwana uendelee kuwa na nguvu hivyo hivyo ya kutufundisha vizuri kama unavyotufundisha Elizabeth.
Amina. Amina, asante sana Dailiza.
Sawa, tunaendelea kupokea simu ya kwako hapa, lakini pia tunaendelea kupitia ujumbe mfupi wa maandishi. Huyu anasema anaitwa Gibson, yuko Chamazi, anasema amebarikiwa sana. Mungu akubariki kaka Pasco. Okay, sawa.
Amina, tubarikiwe sote
Huyu anaandika tumsifu Yesu Kristo.
milele. Amina.
Anasema tunaomba huyo baba aendelee kuwepo ili tuendelee kupata mafunzo. Hajasema anaitwa nani.
Amina, tunakushukuru, tuko pamoja.
Ngoja tupokee simu ya huyo hapa kwenye laini ya simu. Halo,
Kwa upendo wa Kristo,
Tutumikie na kuwajibika
tutumikie na kuwajibika
nyumba aminifu.
katika familia bora
bora
Tumsifu Yesu Kristo.
milele.
milele. Amina.
Amina.
Mimi naomba mniweke sawa katika haya maneno yalishaamkwa na Yesu kama sikosei. Alisema kwamba ya Kaisari apewe Kaisari na ya Mungu apewe Mungu. Maana kuzungumzia pesa, vile vipande vya pesa. Je, kwa nini nyakati tulizoko nazo sasa pesa ndio inakuwa kigombanishi kwa wanadamu wote?
Swali langu liko hapo.
Asante.
Hujatuambia ndugu yetu unaitwa nani pia kutoka wapi? Ni muhimu. Kaondoka. Ameondoka.
Kuna neno tumemwelewa. Anauliza kwa nini pesa imekuwa kigombanishi? Pesa inatia kiburi. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alijaribiwa kwa mali. Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 13, tunaona Bwana wetu Yesu Kristo, shetani anamchukua, anamwonyesha milki, anamwambia miliki hii yote ukinisujudia na kupatia.
Bwana.
Umeona? Bwana wetu Yesu Kristo akasema imeandikwa kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya kwanza mpaka ya 6, imeandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 10, wa kuabudiwa na kusujudiwa ni Mungu peke yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikifika mahali mtu akaanza kuiabudu, kuisujudu mali, kuisujudu pesa, ndipo hapo anakuwa ametekwa. Kwa hiyo kumbe ukijiuliza hilo swali, kwa nini sasa watu wanaanza kuona kwamba maana yake wanaanza kuabudu pesa, wanaanza kuona hicho ndicho, na ndio kilimkuta Yuda Iskariote. Yuda Iskariote kachukua vipande 30, unaweza kuikuta kwenye Injili ya Yohani sura ya 12, sura ya 13, mpaka siku ile ya karamu. Yuda ameshachukua hiyo pesa, hakutaka kutubu, hakutaka kuungama. Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia, jamani, mmoja wenu hapa atatusaliti. Kwa hiyo usaliti unaingia kwenye pesa. Bado Yuda anauliza, ni mimi Bwana, ni mimi Bwana, au ni nani Bwana, ni nani Bwana, wakati ana vipande 30 vya pesa. Kwa hiyo yuko tayari, ameshawaambia nitakaye mbusu ndiye. Kwa hiyo hili tuache kuona ni kwamba ikifika mahali mtu akaanza kuabudu pesa, kuabudu mali, atatoka kwenye utu, anapata kiburi cha pesa, kiburi cha uhai, kiburi cha maisha, wanamsahau Mungu. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba sababu mojawapo ni watu kuwa na kiburi wakatoka katika mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu amewapa wamiliki na wavitiishe, kuvitiisha au hizo mali kuzitiisha, ili kwamba wewe pamoja na hizo mali muabudu Mungu. Ndio maana ameisema pia kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 10, akasema tumwabudu Mungu hata katika mali zetu. Yaani uwe na mali, uwe tajiri, Mungu hana shida.
Yes.
Wewe na utajiri wako hana shida. Anachotaka wewe na utajiri wako bado muweze kutambua kwamba Mungu ndio aliyetupa, kwa sababu pia hata ni vyake. Na ndio maana hata zaka unatoa zaka kwa pato la 10, 10% ya hicho unachokipata kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu. Umeona eh?
Yes.
Na kuwasaidia wengine na kadhalika. Ndio maana kuna mifano ya kina tajiri na Lazaro na mingine ambayo Kristo aliitoa.
Sawa sawa. Tuna jumbe nyingi sana Mr. Maziku, nyingi kwelikweli, na watu wengine wanakupongeza na wanatupongeza pia kwa kipindi bora.
Ndiyo. Amina, nashukuru.
Lakini kuna mmoja hapa anaandika, anasema anaitwa Catherine. Swali lake limejikita kwenye eneo la wajibu, wajibu hapa kama sio majukumu. Yeye anasema atajuaje kama yeye anatakiwa awe mtawa wakati huo anatamani kuwa mtawa, anatamani kuwa mwanandoa.
Ndiyo.
Atajuaje sasa yeye wapi mahali sahihi pa kwenda?
Asante, swali lake ni zuri kabisa kwa sababu ni jambo muhimu kujua wito ulioitiwa. Waraka kwa Efeso sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 8 kwamba yatupasa tuishi kadiri ya wito tulioitiwa.
Yeah.
Sasa kujua kunaanzia wapi? Kwanza, wito ni wito unaosikia ndani, na wito huu wa ndani kuna kitu tunakiita utu. Mwanadamu anatenda kazi katika maeneo matano. Yaani hivi tunavyoongea na unavyotusikiliza msikilizaji, unatenda kazi katika maeneo matano. Kuna eneo la utu wako, kuna eneo la dhamiri yako, kuna eneo la nafsi yako ambalo linachukua akili, uhuru wako na utashi wako. Kuna eneo la hisi na kuna mwili.
Sawa sawa.
Sasa kwenye utu wako ndiko kuna mambo makubwa manne. Kwenye utu wako, ndani ya utu wako ambako ndimo Mungu alimo, kuna jambo la kwanza, utambulisho wako. Kwa nini wewe unaitwa wewe? Kwa nini wewe unaitwa Catherine? Anaitwa Catherine, si ndio? Ehe. Yaani wewe kusema mimi ni Catherine, Yaani ni nini kinakuonyesha kwamba wewe ni Catholic? Huu ni utambulisho wako. Lakini la pili, wito wako.
Sawa sawa.
Na wito wako ni pale unapoona kwamba hiki ndicho nilichoitiwa. Unapokifanya unaona hata umaana wa kuishi kwako. Unapotekeleza unaona hata umaana wa kuishi kwako. Unapolifanya unasikia unatosheka kwamba najisikia na amani na furaha kwa sababu nimelitenda lile ambalo nalisikia ndani ya utu wangu, na huo ndio wito.
Sawa sawa.
Yaani kile ambacho unakipenda na unakifanya na unaona kama nilivyosema Simeoni kwamba sasa unaweza kuruhusu mtumishi wako aende kwa amani.
Sawa sawa.
Kwa sababu unaona yani nimefanya sasa kitu kikubwa ambacho kinatoka kwenye mtima wa moyo. La tatu huwa ni essential bonds. Yani tunasema kwamba ni miunganiko. Tuseme ni muunganiko muhimu wa watu wanaokuzunguka ambao unawatumikia, kwa sababu tumeitwa ili kutumikia. Sasa ni nani? Unaweza ukajikuta kwamba unaposikia wito wa ndoa unaona kuna mmoja ambaye unatamani umtumikie karibu kabisa au hata kifuani mwako. Umeelewa? Kwa hiyo wito wa ndoa huwa unaleta hicho kinasema kwamba kunakuwa na bond of being ambayo unaona kabisa huyu yani ni wa karibu sana. Kwa hiyo utaanza kuona inawezekana mimi na wito wa ndoa. Lakini ukiona kwamba una bond of mission, yani una muunganiko wa utume, utaanza kuona hawa wote natamani kufanya nao kazi.
Oh.
Kwamba huyu labda akaitwa kwenye utawa, labda kwenye daraja la upadre, kuishi kwenye jumuiya. Kwa hiyo kuna aliyeitwa kwenye jumuiya, yani yeye anajisikia amani na furaha kuishi kwenye jumuiya. Lakini kuna mwingine anasikia amani na furaha kuishi kwenye jumuiya, lakini awe na mtu wake.
Sawa sawa.
Unaona hiyo tofauti? Kwa hiyo anajiona mimi naona nitasikia amani kweli nikiishi na Melania. Pamoja ndio na jumuiya, lakini nikiishi na Melania, yani naona aye Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo unajua inawezekana huyu kaitwa kumuoa Melania.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Yes.
Lakini pia akamwambia mimi mtu mmoja si mimi wote tu napenda muwe rafiki zangu. Unajua huyu inawezekana ameitwa kwenye jumuiya. Kwa hiyo mnaanza kumsaidia kumwelekeza kwenye hilo eneo ili ajue wewe kama umeitwa kwenye jumuiya huwezi kutamani kubaki na mtu mmoja. Umeona eh?
Yeah.
Tena wa jinsi tofauti.
Sawa sawa.
Umeona eh? Kwa hiyo hicho.
Yes.
Halafu kuna wanasema openness to transcendence, yani uwazi kwa Mungu. Unajisikia zaidi kumpa Mungu nafasi kubwa katika kufanya maamuzi yako.
Yeah.
Kwa hiyo hapo utasikia, na Kristo anasema hivi, ikiwa watu wangu hawa walioitwa, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 aya ya 14 hadi ya 18. Narudia, kitabu cha pili Mambo ya Nyakati sura ya 7 aya ya 14 hadi ya 18.
Cha pili cha Mambo Nyakati.
Inasema ikiwa watu wangu walioitwa, umeitwa labda kwenye ndoa, umeitwa labda kuwa mtawa, umeitwa labda kwa daraja takatifu ya upadre, anasema ikiwa walioitwa wakijinyenyekeza. Kwa hiyo unahitaji uwe mnyenyekevu. Pili, wakatafuta uso wangu, wakasali, kuomba, ameweka kuomba, wakaacha njia zao mbaya. Muhimu kweli kweli kutambua wito.
Yes.
Acha dhambi
Sawa sawa.
ili uwe katika hali ya neema ya utakaso. Anasema nitawasikiliza.
Wow.
Na amemalizia, ukisoma Bwana wetu Yesu Kristo Injili ya Yohane sura ya 9 aya 31 hadi 32, anasisitiza anasema Mungu hawasikii wenye dhambi bali wenye kumcha. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa ukiwa katika hali ya neema ya utakaso, kwa kweli unapoomba Mungu unaomba unionyeshe wito wangu. Au hata kama ninajisikia wito wa kuoa, kuolewa, nionyeshe wa kwangu. Yaani Mungu hajawahi kumtupa mtu wake. Amesema nitawasikiliza na nitaineemesha na kuisaidia hiyo nyumba.
Sawa sawa.
Unaona hiyo ambayo unataka kuishi. Basi hayo ni mambo ya muhimu kabisa. Siku nyingine tutaongea sana kwenye masuala ya wito ili uweze kutambua, lakini ni muhimu sana, na nashukuru kwa swali lako hilo, namna ya kutambua wito. Washirikishe wazazi, washirikishe kanisa, ili Yesu awe moyoni mwako. Na yeye anasema nikikaa ndani yenu na ninyi mkikaa ndani yangu, lolote. 5 aya ya kwanza ya 10. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Tumekuwa na wakati mzuri kweli kweli kwenye kipindi bora cha Makutano wasaa huu hapa ambao tumekutana kuzungumza kuhusiana na nyumba aminifu. Tumezungumza mengi sana, umeyaelewa, na kwa kuyarejea basi usiache kila Jumatano kukutana na sisi kwenye Makutano kwenye Nyumba Aminifu ya 96.5 Radio Tumaini, radio yako ya ujirani. Mimi naitwa Goel Melkiori.
Nikiwa hapa au nilikuwa hapa na Pasco Maziku. Maswali yako mengi sana hapa, na maswali haya pia unaweza ukayaelekeza kwenye nambari yake na akakujibu wakati wote.
Namba za simu ni 0655416993. Nitarudia 0655416993. Alafu tunaenda kuwasiliana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Familia bora katika nyumba aminifu,
katika nyumba aminifu, familia bora. Na hapo ndiko ambako tunafika tamati ya kipindi kizuri au wasaa mzuri huu wa sehemu ya kwanza ya makutano kwenye nyumba aminifu. Tutarejea punde tu kwenye jirani tusalimiane hapa hapa kwenye makutano. Endelea kubaki na Radio Tumaini, radio yako ya ujirani. Shukrani. Haya. Message zimetiririka.